Asante sana waheshimiwa wabunge, tutaendelea sasa na orodha. Mheshimiwa Jaku Hashim Ayoub, swali kwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa umakini wake na utendaji wake, na kilichovutia zaidi anapotoka hapa akaenda ofisini kwake haifiki hata dakika au watu wakutana nao njiani akasalimia nao. Ni jambo la kupongeza sana Mheshimiwa Waziri, bila kujali itikadi ya chama. Nikupongeze sana. Mara nyingi nimekukaa nje pale huwa kunywa chai nikikuona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakaribiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama wiki mbili tu hapo majaliwa tukifika. Na hali ya kusikitisha, mwezi mtukufu wa Ramadhani sukari inahitajika kwa wingi matumizi yake. Hata wananchi wa Ruangwa, Peramiho wanahitaji sukari. Na Mwenyezi Mungu alitupa mtihani wa mvua, viwanda vyetu vya ndani havikuweza kuzalisha sukari ya kutosha. Na uchunguzi au harufu niliyoipata, tunahitaji kama tani 100,000 na upuuzi au na ushei. Lakini cha kusikitisha, taarifa nilikuwa nayo kwa mmetoa vibali vya tani 30,000. Na baya zaidi, kuna msemo sisi Waislamu husema nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi, na mvua hii pengine sikauke. Sasa hamlo hapa vibali, sukari yao ninavyotegemea hata ikafika Ramadhani itakwisha, itasaidia nini wananchi? Na mnatumia utaratibu gani kuwapa vibali hawa watu? Wanarudia ndo wale wale au na wengine? Kuna formula gani manake ili kuokoa hatua hii? Swali langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, uko tayari kuleta watu angalau mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wakaingiza sukari kwa kipindi hichi kuokoa hili hali ilivyo janga hili? Hii sukari ndio hapa vibali, hata ikafika Ramadhani itakwisha, itasaidia nini kwa wananchi?
Mheshimiwa Jaku, ushauliza maswali manne tayari hapo uliposimama. Kwa hiyo naomba umpe nafasi Mheshimiwa Waziri Mkuu aanze kujibu moja baada ya lingine. Umeshauliza maswali manne tayari. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jaku mbunge kama ifuatavyo. Najua amezungumza mengi na yaliyotengeneza maswali mengi sana, lakini la msingi alilotaka kuzungumza hapa ni kupungua kwa sukari na mahitaji ya sukari nchini kwa sasa. Napenda niwathibitishie Watanzania kwamba serikali iko macho na inajua maeneo gani yanahitaji kuboreshwa kulingana na mahitaji ambayo yanahitajika. Kwa swala la sukari, ni kweli nchi yetu hatuna uzalishaji wa kutosha wa sukari kutosheleza mahitaji ya Watanzania. Katika mwaka wa kilimo mahitaji ya sukari nchini zaidi ya tani 420,000, lakini uzalishaji tulionao hapa nchini ni tani 320,000. Kwa hiyo tunakuwa na mapungufu ya sukari inayohitajika ya tani 100,000 na ikiwezekana zaidi kwa sababu ya ongezeko la watumiaji. Kwa hiyo kila mwaka tunao utaratibu wa kuagiza sukari, na mwaka huu pia tumeshafanya hilo. Tumeshaagiza sukari na mwaka huu tumeagiza sukari, tunataka tuagize sukari ya tani 131,000 kwa mujibu wa takwimu zilizofanyiwa utafiti na bodi ya sukari, na kati ya hiyo tayari tumeshaagiza tani 80, na kati ya tani 80 tayari zimeshaingia tani 35 na nyingine ziko bandarini. Hizi 35 tumeshaanza kuzigawa kwenye maeneo yote ya nchi ili ziweze kufika kwa wananchi, iweze kusaidia kupunguza gharama na bei. Lakini pia kwa kuwa tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao watumiaji ni wengi, utaratibu wa kuagiza sukari zaidi kufikia malengo umeshaandaliwa. Kwa hiyo Watanzania tushirikiane kuwasihi wafanyabiashara ambao sasa hivi wamepandisha bei bila sababu, na hii inaumiza sana Watanzania kwa sababu bei zilizopandishwa hazina umuhimu wote, kwa sababu uzalishaji tulionao na hii sukari pengo tunayoleta nchini inataka tu bei zile ziendelee kuwa za zile ambazo zinaweza kuhimilika na Watanzania wenzetu. Lakini iko mikakati ya kuongeza uzalishaji kufikia malengo.
Tunajua tutatambua tuna viwanda vinne: Kagera Sugar, Kilombero, TPC na Mtibwa, lakini tuna kiwanda cha tano kilichoko Tanzania visiwani Mahonda, navyo pia vinasaidia uzalishaji. Na ili kuondoa tatizo la kuagiza sukari nje ya nchi, tumejiwekea utaratibu wa kukutana na wafanyabiashara wenye viwanda na kuwasihi kuongeza uzalishaji, na tumeona jitihada kadhaa ambazo zinafanywa na wazalishaji. Kwa bahati nzuri sana, wiki moja iliyopita nilikuwa mkoani Kilimanjaro, nimepata nafasi ya kutembelea kiwanda cha TPC ambacho kimeonyesha mafanikio makubwa ya uzalishaji zaidi. Mwaka jana walizalisha tani 100,000 na sasa wameongeza tani 20,000. Kwa hiyo sasa hivi wamefikia uwezo wa kuzalisha tani 120,000, na msimu huu wa kilimo wataongeza tani nyingi zaidi. Hivyo hivyo na viwanda vingine kama Kilombero, Mtibwa Sugar. Na pia nilipofanya ziara mkoani Manyara nilitembelea Manyara Sugar. Kwa hiyo viwanda vingi vinaendelea kujengwa, na sasa tunakamilisha taratibu za kuanza ujenzi wa kiwanda cha sukari mkoani Morogoro. Kuna eneo la Mbigiri kwa ushirikiano na magereza, lakini pia na eneo la Mkulazi ambalo linaandaliwa na taasisi NSSF yetu na TPC na PPF kwa pamoja na wawekezaji ambao pia wako tayari kutuunga mkono katika uanzishaji wa sukari. Kwa nataka niwatoe mashaka wa Tanzania, sukari ipo na wakati wa Ramadhani sukari ya kutosha itakuwepo, na wala hakuna sababu ya kuongeza bei, na tutafanya hivyo na pia ufuatiliaji kuona bei haziongezeki ili kuwakera Watanzania. Asante sana.